Kirui, KTN.
Na tukiachana na hayo mtazamaji, hofu ilitanda kijijini Nyathuna, eneo bunge la Bahati, kaunti ya Nakuru, baada ya mwanamke kupatikana ameuawa kinyama ndani ya nyumba yake. Mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 42 anasemekana kukatwakatwa hadi kufa na mpenzi wake kufuatia mgogoro wa kifamilia Jumatatu asubuhi. Mshukiwa ambaye aliripoti tukio hilo kwa mara ya kwanza akidai kushambuliwa na mwenda zake, kwa sasa yuko kizuizini huku polisi wakimtafuta mshukiwa mwingine. Ken Gashuhi anaarifu zaidi kutoka Nakuru.
Wingu la huzuni lilitanda kijijini Nyathuna katika wadi ya Kabatini, eneo bunge la Bahati, baada ya familia ya marehemu Mary Njoki kupata mwili wake akiwa ameuawa kinyama nyumbani kwake.
Sister yangu alikuwa amekuja kuangalia shamba yake, yeye huwa analimia hapa. Vile amekuja akakuta watu hapa. Sasa akanipigia simu akaniambia nikuje, kuna mambo yametendeka, lakini hakuniambia nini. Vile nimekuja nikakuta ni dadangu amekufa.
Kamanda wa polisi Nakuru Kaskazini Charity Karimi alithibitisha kisa hicho akitaja kuwa mshukiwa aliyetambulika kama Paul Ndung'u mwenye umri wa miaka 49 aliwasili katika kituo cha polisi na kuripoti kushambuliwa na mwanamke huyo. Hata hivyo, maafisa walioandamana naye hadi nyumbani waligundua kuwa alikuwa amemuua na kumkamata papo hapo.
Vile alikuja kwanza, akakuja akasema jana jioni huyu bibi yake ambaye anaitwa Mary Mburu alimpiga. Immediately police officers wakaenda kwa nyumba yake ambaye iko Kabatini.
Kamanda huyo aliongeza kuwa baada ya kuhojiwa, mshukiwa alikiri kutekeleza kitendo hicho, akidai kuwa alimkuta mwanamke huyo na mwanaume mwingine ndani ya nyumba yake usiku wa Jumapili.
Alienda kumtembelea akakuta wakiwa na mwanaume mwingine na ambaye tunatafuta na tujaweza kujua jina yake, na alikuwa amekatwa shingo, uso na kichwa. Tumeshika huyu accused person Paul Ndung'u Gathairo, tuko na yeye na kesho tunampeleka kotini.
Wakazi wamekemea tukio hilo, viongozi wakizitaka familia kukumbatia mazungumzo kama njia ya kusuluhisha migogoro ya kifamilia.
Tawaomba ambao huwa wanaimarisha security katika hili eneo letu iimarishwe zaidi, na sisi kama majirani na wenyeji tuweze kushikiriana.
Ken Gashuhi, KTN.
Kwingineko, mgogoro wa wafanyikazi